Sasa sikia, sawa.
Ndio.
Nimekupigia simu ya dharura kukukumbusha, sijui uko kwenye majukumu yako, sielewi kifupi.
Ndio.
Ila mimi lengo la kukupigia simu ni kitu hiki, kitu kimoja. Nilikuwepo tu nyumbani, nipo likizo na likizo yangu ilikuwa bado haijaisha. Isipokuwa nimepigiwa simu ya dharura kule kazini kwangu kule nitajika nilipo. Sawa?
Ndio.
Ila nimeona nisiondoke hivi hivi. Sawa? Ndio maana nikakupigia simu hiyo.
Ndio.
Mke wangu bana na siku mbili tatu hivi simuelewi. Yaani akitaka kutoka badala niage mimi mume wake anatoka tu yeye mwenyewe, yani bila ile kuaga. Na unakuwepo tu nyumbani ujue mkeo kaenda wapi. Sasa kidogo imani kwake imepungua. Nimeona nikupigie kabla sijaondoka.
Sawa.
Hivi nilivyo ndio naliunganisha moja kwa moja, siku hata kwenda kumuaga. Isipokuwa tutampigia tu simu tutampa maelekezo. Sasa wewe unachotakiwa ukifanya, sawa?
Sawa sawa.
Unisaidie issue moja. Na ukifanikisha hiyo, kuna fungu nono mimi nimekuandalia.
Kweli?
Kuna pesa fulani unanijuaga?
Haina shida brother.
Mimi waga sio mtu wa kupinda pinda, waga nimenyoka.
Nitafanya vizuri kazi yako yani.
Sawa?
Ndio.
Pesa iko hivi. Naomba ukanisaidia mke wangu kumpeleleza.
Kumpeleza tu.
Umpeleleze, sawa?
Ndio.
Anapotoka kuelekea sehemu fulani, mpige picha. Ukimwona kasimama na mtu, mpige picha.
Brother, mimi nitafanya hivyo bro, haina shida bro, nitakusaidia fresh.
Una uhakika?
Ndio bro.
Kwa usizingue.
Sikuangushi kabisa bro.
Wanawake wana mitego mingi dogo, sawa?
Ndio.
Kwa hiyo kinachotakiwa wewe kwako ni kuwa makini zaidi.
Ndio.
Tumeelewana?
Usijali brother.
Upo fresh, upo makini, utazingatia.
Uko fresh bro. Usijali brother, kazi imeisha hiyo. Yaani brother imeisha hiyo mwanangu.
Homeboy Record.
Shemeji. Sasa unaendeleaje shemeji?
Nzuri. Endelea vizuri, za nzuri za nyumbani.
Sawa, unaendeleaje?
Endelea vizuri.
Potea shemu.
Mimi nipo.
Sio vile nyumbani sijakuta tu blaza tu basi.
Sio kweli.
Kweli shemu, nilikuja hapa nikamkuta kaka tu basi.
Hapo umenidanganya.
Yeah, hata kaka angekuwepo kaka tungempigia simu ungemuuliza.
Kakako hajanipa taarifa.
Labda sasa ni yeye, lakini mimi nilipofika ndio shemu kwanza anambia ameenda sokoni fanya kuemea maemezi ya nyumbani.
Lakini tuachane na hayo shemeji.
Ndio.
Mimi nimekuita kuna kitu nataka tuongee.
Kitu gani hicho shemu?
Kakako amenipigia simu,
Ndio.
kaenda kazini, kapata simu ya dharura ya kazini. Na mimi kukaa nyumbani peke yangu siwezi, naogopa shemeji. Kwa hiyo nikajifikiria kwa haraka haraka, nikaona wewe nikikwambia utakubaliana na mimi. Twende tukakae pale nyumbani mpaka kakako atakaporudi.
Maana changamoto sana shemu.
Changamoto gani? Pale si ni nyumbani kabisa shemeji.
Ni kweli ni changamoto. Ila sasa unajua tena si wabongo. Kila mtu ukimwona hivi na hivi lazima mtu afikirie tofauti. Umeona sasa? Kwa hiyo sababu moja kwa moja hivi naona ni changamoto kwangu.
Kuhusu kakako niachie mimi. Wewe cha kufanya na cha msingi ni kuongozana twende nyumbani.
Sawa shemu, basi ngoja nikachukue nguo ngapi nije nikae kwanza tu, sina namna shemu.
Hapana, twende nyumbani tupike tule, alafu nguo tutafuata wote.
Poa shemu, basi twende nyumbani.
Haina shida. Hey, shemeji.
Eh, naam.
Kumbe uko huku.
Nimekaa tu ndani mwe joto enda. Kidogo hapo hapo nje nini fresh.
Nimehangaika kuita huko ndani kumbe uko huko nje.
Alafu hata sijasikia hata shemu yani. Nimekaa tu muda mrefu. Tuko kimya.
Alafu simu yangu umekuja nayo?
Si ngoja mezani kaichukua, wacheza magame hapo humo ndani. No. Hii hapa shemu.
Yaani shemeji utakuja unitoe roho. Yaani nimeshahangaika. Kaka yako hajafika?
Hajafika kabisa.
Kabisa.
Angefika tungekuletea simu mbona.
Nimeshaitafuta huko ndani.
Wewe kuniulizia.
Shemeji siku hizi unapendeza.
Kawaida shemeji yangu. Sasa tuna kiume mara moja moja nini? Nabadilisha mtoko. Maisha yanaenda shemu.
Shemeji. Au kuna mke mwenzangu huko?
Hapana shemu. Sema tu basi tu mara moja moja. Maisha yanaenda, sina namna.
Sasa sikia shemeji.
Shemu, vipi na shemu, mbona mikono tuna shemu?
Sasa mbona unanitoa shemeji? Na maana unaniogopa.
Hapana shemu, ila unajua tumekaa nje hapa na watu, kwa hiyo ni changamoto shemu.
Kwa hiyo unawaangalia watu.
Unajua blaza, watu akipeka maneno kaka itakuwa ni changamoto kwangu shemu.
Lakini mimi si shemeji yako.
Sawa ni shemeji, lakini sasa kwa kaka ndo changamoto kubwa. Kaka ni mkorofi.
Nishakwambia kakako niachie mimi. Kuhusu kakako, hiyo kazi niachie mimi.
Sawa shemu, ni rahisi kwako, ila kwangu mimi namjua kakangu hawezi kunionea huruma, atanipiga. Inakuwa ni changamoto kweli shemu.
Sasa kakako anaanzia wapi?
Kaka anaweza kunipiga kweli, maana kaka ni mkorofi.
Yaani wewe mkubwa hivi unapigwa?
Sasa yule ni blaza, alafu vile yeye amenizidi, kwa hiyo lazima nipige.
Sisi. Yaani wewe kipi ambacho uelewi shemeji?
Shemeji, changamoto, kaka ni mkorofi sana.
Kakako niachie mimi. Nishakwambia niachie kakako, mbona unielewi?
Kaka hawezi kupiga kweli mke wake, ni changamoto tofauti na mimi. Kwa hiyo naomba sana. Kwa vitu vingine changamoto kwangu.
Shemeji, mbona unakuwa kama mtoto mdogo? Yaani kipi hauelewi hapo? Alafu nishakwambia kuhusu kakako niachie mimi. Yaani kakako mimi ndo namudu.
Sawa.
Kwa hiyo tunafanya.
Lakini mbona naogopa?
Achana na kuogopa, ushakuwa mtu mzima bana. Unaogopa nini? Kakako yuko huko, nani atakuja kumwambia?
Sasa unajua majirani wote hawezi kumwambia kweli.
Utampigia simu?
Majirani
Utampigia simu kakako?
mimi siwezi nikampigia simu. Ila ni mashida ni majirani akimwambia kwangu itakuwa ni changamoto.
Na kitu nilikuwa nataka nikwambie, lakini usinifikirie vibaya.
Kitu gani hicho? Ndio.
Unajua kipindi kakako yupo hapa alikuwa yupo busy sana, yaani anakuwa yupo busy na mambo yake, lakini pia tangu ameondoka ni muda mrefu sasa. Mimi ni mwanamke nakula na shiba, kwa hiyo kuna vitu na misi.
Kitu gani hicho shemu?
Usijali, utakijua. Nifuate.
Lakini shemu nimekumisi.
Au nishinde mimi.
Mimi zaidi.
Kweli?
Lakini shemu, una mazingira rafiki kweli?
Niambie. Kwani ana shida gani?
Maana kaka yangu nani sana, changamoto anafahamika sana.
Alafu unapenda kumtaja kakako kakako kakako.
Na simu naita, hebu niangalie simu yangu mpigie.
Anakupigia nani? Hebu leta nipokee. Nani anakupigia simu?
Ni kaka.
Achana naye.
Lakini sio brother.
Achana naye bana. Ah.
Basi sawa, jaribu tutampigia baadaye tu.
Mimi sipendi unavyokuwa unamuongelea ongelea.
Basi sawa basi. Ila tubadilishe mazingira bwana. Tukatembea tembea huko mbele.
Ende wapi?
Huko mbele huko maana mazingira kidogo sio rafiki haya, unajua tena changamoto.
Hilo sio unapenda kumuongelea kakako mimi.
Ah, sawa. Tukatembea tembea huko mbele maana unajua da. Huyu mtaa kidogo kaka anafahamika sana, kwa hiyo changamoto.
Wewe.
Nini tena?
Kakako amekuwaje sasa? Sisha kuzoea kuwa unamtaja kakako.
Ah, basi basi aisha basi twende huko mbele.
Sipendi mimi unavyokuwa unaniambia kakako kakako.
Ah, basi basi, ah basi amani basi. Ah, twende. Ah, twende basi.
Utakuja ni boy bure.
Ah, twende basi jana sawa.
Sipendi mimi tabia zako.
Ah, twende. Bwana twende.
From this moment, life has begun. From this moment, you are the one. Right beside you is where I belong. From this moment on, from this moment, I have been blessed. I live only for
Ziwa shemeji? Ziwa gani? Wewe. Kanipeleka lini?
Christmas naenda. Sawa.
Oh.
Sijali sawa.
From this moment, as long as I live, I will.
Niambie mdogo wangu sasa.
Fresh bro, inakuwaje?
Mimi niko poa kabisa. Mambo kwangu ni safi kabisa. Vipi kwako wewe?
Tunamshukuru Mungu, lakini mbona ghafla sana bro?
Amna, yani safari ya kuja hapa sawa, sio ya kukaa.
Ndio.
Nimekuja tu kwa muda, nimepata ka nafasi kidogo, nifuatilie ile jambo letu alafu naondoka muda sio mrefu.
Sawa sawa. Kwa unaondoka lini bro?
Nadhani nitakaa kama siku 3 hivi.
Siku tatu kweli itakuwa umeomba ruhusa. Itakuwa umeomba siku moja tu, unarudi unaendelea na kazi, umeona kitu bro kama hicho.
Hebu kwanza tuachane na hayo. Lile swala langu vipi?
Sasa swala lako, naomba kidogo niongezee muda. Maana bado nafuatilia bro.
Bado unafuatilia?
Ndio.
Ulichokipata ni kipi kwa muda ambao umemfuatilia?
Bro, simu yangu ilikuwa imezingua ila naomba unipe muda kidogo tu maana baadaye simu anasema fundi nikaifuate. Ila kuna muda sehemu huwa namuona anaongea na wanaume ila sijajua mwanaume ni nani anayeongea naye, umeona sasa. Ila nadhani nikichukua simu nitapiga picha na uchukue voice zake kisha nitakuja nikuletee hilo.
Issue ni simu yako, si ndio hivyo?
Ndio bro.
Sasa anayekuwa anaongea naye ni nani?
Kwa kweli sijamjua ila nadhani kisha simu kisha pona tu simu nitafuatilia vizuri zaidi.
Pale mtaani kwetu sawa, kuna vijana wengi sawa.
Ndio.
Na we pale mtaani sawa unafahamika.
Ni kweli.
Ile sauti anapokuwa anaongea na simu, yani hata kidogo tu hujajua ni ya nani.
Sauti Yaani sauti inakuja kuja kidogo ila ndio hivyo, huwezi kufanya maamuzi kwa mtu fulani, inakuwa ni changamoto kumhisi mtu moja kwa moja.
Hata kuhisi.
Lazima ufanye utafiti kwa undani zaidi.
Okay, poa. Wewe endelea na kazi yako. Nilikwambia nakaa siku 3, lakini sina mpango wa kukaa siku 3. Muda huu tena rudi kazini. Ila usije ukazingua.
Wewe usijali brother, wewe tu mapema tu wae mwanangu, au si? Ila usijali bro. Kazi yako naimaliza. Sawa?
Dogo naaminia.
Wewe usijali.
Usizingue.
Wewe unaogopa nini bro? Basi wewe.
Haina noma.
Haya.